Haleluya. Naitwa Mchungaji Moses Bamba wa kanisa la Pentecoste Healing Tanzania. Siku ya leo ninapenda nishiriki tena na wewe neno la Bwana kupitia neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 3. Biblia inaonyesha mwanzo wa huduma ya Yohana Mbatizaji. Na somo langu jioni ya leo nitazungumza kwa habari ya subiri wakati wako. Watumishi wengi katika makanisa wako chini ya wachungaji, wainjilisti, mitume au manabii. Ni watu wa Mungu ambao wanatumika kwa karama mbalimbali, wengine katika sifa, wengine katika upigaji wa ala za muziki kanisani, wengine ni mashemasi, wengine wako katika idara mbalimbali za wanawake, idara za watoto. Lakini Mungu ameweka utaratibu katika utumishi, na nilitaka nizungumze kidogo kwa habari ya taratibu za utumishi katika Mungu. Kwa nini nasema subiri wakati wako? Kwa sababu Mungu anamuinua mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mungu anamuinua mtu ambaye ameshuka kwanza, ameshuka na kuonyesha uaminifu chini ya watumishi ambao wamemtangulia, aidha katika kanisa au huduma fulani. Na Mungu hakuanza katika wakati huu, alianza katika kipindi anaita manabii, kipindi cha Bwana wetu Yesu Kristo, na mpaka wakati wa mitume katika Agano Jipya. Maana yangu ni kwamba Mungu ameweka utaratibu ili kuondoa mgongano, ili kuondoa ile roho ya majivuno au roho ya kujiinua. Huwezi kufanikiwa katika huduma au katika maisha kama usipoheshimu waliokutangulia. Na Mungu ameyaweka mamlaka yake kwa watu wanaowaamini, watumishi wake, ambao ndio wanaothibitisha sura nzima ya uaminifu wa wanadamu wanaotumika maeneo mbalimbali, iwe ni ofisi za kiserikali, mashirika binafsi au katika taasisi za kidini. Biblia inasema Yesu alitanguliwa na Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtumishi ambaye alitembea katika roho ya Eliya. Na Biblia inasema Yesu alikubali kuwa chini ya huduma ya Yohana Mbatizaji. Biblia inasema Uyahudi ilimwendea Yohana, Yerusalem, Samaria, Jordan yote. Watu walikuwa wanahubiriwa na kupokea ujumbe wa Mungu kutokana na Yohana Mbatizaji. Yesu anakuwa anamkuta Yohana ni mtumishi, na maana yake ni kwamba Yesu alisubiri, japo Yesu alijua Yohana Mbatizaji hana mafuta kuliko yeye, hana upako mkubwa kuzidi yeye. Yesu alitambua kwamba Yohana Mbatizaji ni mdogo katika mamlaka ya kimbingu kuliko yeye. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa una uwezo mkubwa katika huduma, Mungu anakutumia katika ishara na miujiza, lakini hautoweza kwenda mbali kama usipoheshimu waliokutangulia. Unaweza ukazaliwa katika huduma, ukazaliwa katika imani na baba ambaye ukamzidi mafuta, ukamzidi upako, lakini si sababu ya wewe kujiinua au kuwa na kiburi. Na hii ndiyo moja ya sababu shetani alishushwa mbinguni, aliwekwa katika uwezo mkubwa na sifa nyingi ili amtumikie Mungu, lakini alipojiinua alishushwa mpaka kuzimu. Na Biblia inaonyesha Yesu alingoja mpaka Yohana Mbatizaji ameonekana ni mkubwa kuliko yeye. Na ukisoma vizuri, baada ya Yohana Mbatizaji kuwa amefungwa gerezani, Yesu akaanza kutumikia Mungu. Na inaonyesha ni kwamba Yesu alikuwa mvumilivu. Alikuwa ni mtu anayejishusha na kunyenyekea huduma alizozikuta zikimtangulia. Na maana yangu nini? Maana yangu leo hii katika makanisa au huduma mbalimbali unakuta aidha mwinjilisti au mchungaji au mtume au nabii hamkubali mtumishi mwenzie, na kila mmoja anajaribu kuzungumza kuwa ni mkuu au ana mafuta au ana uwezo kuliko mwingine. Kwa nini? Tunatumikia Mungu mmoja, Bwana mmoja, mbingu ni mmoja na imani ni moja. Kwa nini? Sio kwa sababu ya mashindano. Mungu hajatuita kwa sababu ya kuonyesha kuwa una uwezo kuliko mwingine. Wote tuko kwenye shamba la Mungu. Na Paulo anakosoa hii roho kipindi fulani, watu walikuwa wanasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Petro, mwingine anasema mimi ni wa Paulo. Akasema sisi wote ni watumishi wa Mungu, isipokuwa Mungu ndiye mkuzaji, yeye ndiye anakuza. Kama sisi tumepanda neno la Mungu kwenye mioyo ya watu, kama sisi tumeachilia uponyaji na Mungu ndiye ameponya. Kwa hiyo hatupaswi kugombana wala hatupaswi kuonekana tuna mashindano. Hii roho ilikemewa kipindi fulani na mtumishi wa Mungu Paul. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia, Yesu alisubiri wakati wa Mungu. Si kwamba alikuwa hana nguvu za Mungu, si kwamba alikuwa hana mafuta, sio kwamba alikuwa hawezi kufanya na zaidi alivyokuwa anafanya Yohana Mbatizaji. Na unakuta leo huduma zinashindana, mitume wanashindana, ni kama manabii wanashindana hivi. Huyu akitoa pepo, huyu anatoa mzimu. Huyu akiachilia mafuta, huyu anaachilia maji ya upako. Mungu hakutuita katika mashindano. Mungu ametuita katika umoja wa Roho Mtakatifu ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Mpenzi mtazamaji, kwa unyenyekevu mbele za Mungu, nilipenda nishiriki na wewe ujumbe huu, kwa sababu hata mimi kufikia hapa nilipofikia, kwa sababu Mungu alinipa subira, nami nikanyenyekea chini ya watumishi ambao nimepita mikononi mwao. Na mpaka leo ninaona Mungu akinisaidia kwa kiwango hiki kuweza kuendelea katika utumishi huu. Mpenzi mtazamaji, napenda kabisa nitoe rai kama ushauri wangu kabisa. Ukiwa chini ya mtume au nabii au mchungaji fulani, nyenyekea chini yake, kwa sababu uwezo wa Mungu hautoki chini kwenda juu. Upako wa Mungu hautoki chini kwenda juu. Mafuta yanatoka juu kwenda chini. Na ndio maana unaona hata wakati yule mwanamke, ukisoma katika Marko sura 5, aliyeponywa tatizo au ugonjwa kutoka damu kwa miaka mingi, Biblia inasema aliteseka, aligharamiwa na matibabu ya gharama, lakini hakupona. Alienda kugusa pindo la vazi la Yesu chini. Kwa nini yule mama hakugusa pindo la vazi la Yesu juu? Sababu yule mama alipata kuelewa kwamba Yesu ni mkuu na mafuta yanatoka juu kuja chini. Biblia inasema ni kama mafuta yanavyodondoka kutoka katika ndevu za Haruni. Haruni amesifika, mtumishi wa Mungu yule, kwa sababu ndiye kuhani mkuu wa kwanza katika Biblia. Na maana yake unapokuwa chini ya mchungaji, mtume au nabii fulani, yule anamtumikia Mungu. Yeye ndio ameitwa kwenye hayo maono. Yeye ndiye amesikia sauti ya Mungu kwanza kabla yako. Na wewe umevutwa na yale maono ya wito wake kwenye huduma hiyo uliopo, kwenye kanisa hilo ulilopo. Kwa hiyo unapaswa unyenyekee chini yake. Katika Waebrania sura 13 ukisoma ule mstari wa 17, Biblia inasema mwatii na kuwanyenyekea wanaowaongoza, kwa sababu wao wanakesha kwa roho zenu na ndio watakaotoa sababu. Maana yake nini? Mungu anaruhusu huu utaratibu ili kutengeneza nidhamu, kwa sababu Mungu Ukisoma katika Biblia kitabu cha Joshua sura ya kwanza, Mungu anamwambia Joshua, tazama mtumishi wangu Musa ambaye ni mtumishi ulikuwa chini yake ukimtumikia amekufa, na mimi nakuchukua wewe uchukue nafasi yake, uwavushe hawa wana Israeli mto huu kuelekea katika nchi ya ahadi niliyowaahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa nitawapa. Na unaona kwamba Joshua alikuwa ni mtumishi wa Mungu chini ya mtumishi Musa. Maana yake Mungu anaruhusu wewe umtumikie Mungu kupitia huyo mtumishi. Sasa ieleweke kwamba unaponyenyekea chini ya huyo mtumishi, hunyenyekei kwake, unanyenyekea kwa Mungu. Ieleweke kwamba unapofanya bidii ya kuonyesha utiifu, ya kuonyesha nidhamu chini ya huyo mtumishi, huonyeshi kwake, unaonyesha kwa Mungu. Kwa hiyo aliyeitwa ni Musa, lakini Joshua anamtumikia Musa. Kwa hiyo Musa ni mtumishi wa Mungu, Joshua ni mtumishi wa Musa. Naomba uelewe hapo. Kwa hiyo Joshua alikuwa anatumikia Mungu kupitia unyenyekevu wake na kujishusha chini ya mtumishi wa Mungu Musa. Kwa leo unapokuwa chini ya mtume, nabii au mchungaji fulani, maana yake wewe unakuwa mtumishi wa Mungu pamoja na huyo mtumishi mahali husika, na ukimtumikia Mungu kwa utaratibu huo, na mpaka siku ambapo Mungu ataruhusu mafuta ya Mungu yaje juu yako kwenda kusimama sasa kama nani, msimamizi mkuu wa huduma au kanisa fulani. Huu ndio utaratibu ambao Mungu ameuweka. Na ukweli tu ni kwamba hata ukiangalia katika huduma za watumishi mbalimbali, manabii na mpaka mitume, utumishi wa Eliya haukuweza kuponya watu wote, lakini utumishi wa Elisha ulikuja kuponya hadi kufufua wafu. Kwa hiyo kila huduma ina mchango wake katika Bwana ili kulijenga kanisa. Tumeitwa tofauti tofauti, lakini kila huduma, kila utumishi katika neno la Mungu unakuwa na kusudi fulani la kusaidia watu fulani. Kwa hatuwezi kufanana. Haiwezekani mimi nitumike kama wewe, wala haiwezekani wewe utumike kama mimi. Na wala mimi siwezi kuja kwenu katika huduma yenu nibadilishe taratibu mlizonazo ninyi. Mimi nitakuja kwa sehemu yangu kufanya vile Mungu ataniongoza. Kwa hiyo maana yake ukiangalia huduma Mungu anayompa Elisha, anamwambia Eliya, kamtie mafuta Elifazi atakuwa mfalme wa Shamu. Kamtie mafuta Jehu atakuwa mfalme wa Israeli. Na pia mtie mafuta Elisha awe nabii mahali pako. Atakayeepuka, atakayekimbia au atakayeponyoka kwenye upanga wa Elifazi, upanga wa Yehu utamuua, na atakayeponyoka katika upanga wa Jehu, Elisha atamuua. Manake Mungu ana target huduma tatu ili kuhakikisha maadui wa watu wake hawawezi kuvuka. Sasa Mungu anamaanisha nini? Mungu anamaanisha hata katika Agano la Kale, amini Agano Jipya, mitume 12 wa nini? Manake Mungu alitaka kila mtume awakilishe kabila katika yale makabila 12 ya Waisraeli. Sasa unatakiwa uwe na ufahamu mpana kwenye utumishi huu ili usije ukaishia kubaya, kwa sababu majivuno, kiburi hayatokuwa tiba ya huduma yako. Mungu hajawahi ita mtu na huduma ndogo. Mungu anaita wito mkuu, maono makubwa ya kuwa na waumini wengi, ya kuwa na mafanikio makubwa katika utumishi. Lakini bidii yako wewe na ufahamu wako na utulivu wako katika kumsikiliza Roho Mtakatifu ndio kipimo cha kutanuka katika huduma, cha kuenea. Kwa hiyo Mungu hajapendelea, hajapanga kuwa wewe una huduma ndogo, hapana.
Wito wetu ni wa aina moja katika ukubwa. Maono ya Mungu ni kwenda ulimwengu wote. Anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkianzia Yerusalemu mpaka mwisho wa nchi. Maanake wewe utaanzia mahali ulipo, afu utatambaa, utatembea, utapanuka. Maanake maono ni kwenda katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeitwa katika maono madogo. Lakini kuifikia ulimwengu mzima inategemea na bidii yako na jinsi unavyomsikiliza Roho Mtakatifu. Unyenyekevu huu utakufanya ufike mbali katika uimbaji wako, utakufanya ufike mbali katika utumishi wako. Na Mungu anamwambia Joshua, hakuna mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako ikiwa tu utakuwa mnyenyekevu, kitafakari neno nililosema na kusoma katika kitabu hiki. Na manake Mungu atakapoona wewe umekuwa mnyenyekevu, umeshuka, umekuwa mtii, umenyenyekea chini ya watumishi aliowaamini, manake Mungu anaona umekuwa mwaminifu katika huduma za wengine, anakufanya na wewe kuwa mwaminifu katika huduma yako mwenyewe. Mpenzi mtazamaji, unyenyekevu ndio silaha ya kufanikiwa. Kwa sababu mtu mwenye unyenyekevu ndani yake kuna uvumilivu. Watu wengine wanapita kwenye huduma ngumu, watumishi wakorofi kama Sauli. Daudi alijikuta anapita kwenye huduma ngumu, mtumishi Sauli alikuwa mkorofi sana. Kuna wengine yawezekana mko chini ya huduma za watumishi, maaskofu, mitume au manabii, wachungaji wakali, naweza kutumia lugha hii Kwa maana ya kwamba hamko supported enough. Usichoke, usikate tamaa, kwa sababu pamoja na visa vyote vya Daudi alivyofanyiwa na Sauli, lakini bado Daudi hakumvunjia heshima mtumishi wa Mungu Sauli, namna wala hakumsema vibaya. Manake Mungu anataka wewe mpenzi mtazamaji uweze kukaa kwenye position yako. Makosa ya nabii wako sio makosa yako, makosa ya mtume wako sio makosa yako, makosa ya pasta uliye chini yake sio makosa yako. Biblia inasema mtoto hatachukua dhambi za baba wala baba hatachukua dhambi za mtoto, ila kila roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Maana yake nini? Maana yake unyenyekevu hauna sababu. Unyenyekevu ni tunda la Roho. Hautokaa ukajitetea kwamba mimi nimezaliwa katika wazazi kiimani ambao walikuwa hivi na vile. Unaweza ukajitetea, lakini si fungu lako. Na maana yake wewe unatakiwa uhakikishe unasubiri kama Yesu. Yesu alijua kabisa kwamba Yohana anafanya huduma ambayo iko katika level ile ambayo ameitwa, lakini alikuwa chini, akawa mnyenyekevu. Na maana yake Yohana alikuwa ndio bishop mkubwa, ndiye mtumishi aliyekuwa ameinuliwa katika wakati huo kabla ya Yesu. Na Yesu aliponyenyekea ndipo huduma yake ikaja kuwa kubwa. Ukisoma Biblia, maelfu na maelfu makutano walikuwa wanamfuata. Neno hili likusaidia wewe mtumishi ambaye una wito, una ndoto ya kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Inawezekana katika uimbaji, inawezekana katika huduma za kuwa mhubiri wa neno la Mungu, na ndoto ya kwenda chuo cha Biblia, uweze kufanya theolojia, uweze kuwa na maarifa makubwa katika utumishi wa Mungu. Namna kwa sababu Mungu anamuita kila mtu kwa kusudi fulani. Ndio maana ukisoma Biblia wengine amewaita kuwa mitume, wengine manabii, wengine wana karama za kuponya wagonjwa, wengine miujiza, wengine karama ya kupambanua roho, wengine wamejaa imani. Manake lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Na ndio maana hata ukijaribu kuangalia serikali za nchi mbalimbali zimezuia watumishi kunyosheana vidole wengine vibaya. Namna kwa sababu gani? Kwa sababu haitojenga. Wewe fafanua neno la Mungu na Mungu atakuinua. Fanya bidii ya kuombea watu wa Mungu na Mungu atakuinua. Fanya bidii ya kumwimbia Mungu na Mungu atakuinua. Mungu anathamini utumishi ulionao. Mungu anajali na kuheshimu mafuta yaliyo ndani yako, na hakuna mtu anayeweza kuzuia mafuta ulio nayo. Nasema na wewe mtumishi ambaye umekuwa na ndoto ya kufanya vizuri katika huduma, hakuna mtu atakayeweza kukuzuia kufikia malengo ya kimungu kama tu utanyenyekea. Daudi alinyenyekea chini ya mtumishi ambaye alikuwa muuaji, alikuwa na wivu, lakini bado Mungu alimuokoa na mkono wa yule mtumishi. Mungu atakuokoa, haijalishi uko katika huduma gani, haijalishi uko unabaniwa vipi, haijalishi kuna ugomvi vipi kwenye madhabahu ulionayo. Mungu atakutetea ukiwa mnyenyekevu, kwa sababu uko pale unamtumikia Jehova, uko pale kwa imani, hauko pale kwa sababu ya mwanadamu.
Na nataka nikutie moyo kwa neno hili kwa ukweli kabisa ya kwamba Mungu anaelewa unayopitia kama mtumishi ambaye ameandaa wito wako kwa siku nyingi, na wakati wa Bwana, Bwana atathibitisha. Nataka nikwambie kuna tofauti ya kuwa chini ya mtumishi wa Mungu fake na kuwa chini ya mtumishi wa Mungu aliyekataliwa na Mungu. Kuna tofauti kidogo hapa, mpenzi mtazamaji, kwa sababu jaribu kutazama Samueli anapelekwa kuwa chini ya kuhani aliyekataliwa na Bwana. Mungu anamlaumu Eli kwamba ameiacha madhabahu iharibiwe na watoto wake aliyowazaa. Alikuwa hana uwezo wa kuwakemea kwa mabaya waliokuwa wanafanya kwenye nyumba ya Bwana. Lakini Mungu anamchukua Samuel anampeleka chini ya mtumishi aliyemkataa. Inawezekana uko chini ya mtumishi ambaye una ushahidi wa makosa ambayo anayafanya mbele za Bwana. Haikuhusu mpenzi msikilizaji. Mungu anajua vizuri kuliko wewe unavyojua. Kitu cha msingi, nyenyekea, shuka, endelea kumtumikia Mungu chini ya huyo mtumishi mpaka kwa wakati wa Bwana ambapo Bwana ataruhusu mwenyewe utoke. Na mimi nataka nikwambie, binafsi nimepita katika mtumishi baili, binafsi nimepita chini ya watumishi wakorofi mkali sana, hajali mafuta kabisa au wito wa wengine. Lakini mimi nilitambua siri hii, na leo hii Mungu amenipa neema ya kuzungumza kupitia neno lake. Bwana amenipa nafuu. Bwana atakupa nafuu katika jina la Yesu Kristo. Usichoke, usikate tamaa. Tazame Yesu aliyekufa msalabani, mkumbuke Mwokozi. Yeye naye alipitia changamoto, huduma yake haikukubaliwa, huduma yake ilipingwa, lakini yeye alisimama katika msimamo wa wito alioitiwa wa kuwafia watu msalabani. Mpenzi mtumishi unayenitazama, nataka nikuambie ukweli. Haujaitwa kwa bahati mbaya. Umeitwa kwa kusudi maalum la kimungu. Kila mtumishi ana mchango fulani katika ufalme wa Mungu. Usijidharau wala usijishushe. Usijione haufai. Mungu anajua udhaifu wako, Mungu anajua uhodari wako. Mungu atakupa kwa wakati wake namna na jinsi ambayo itakusaidia kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Tazama, uangalie na uelewe kabisa, Mungu hawezi kumtupa mtumishi aliyenyenyekea. Haijalishi leo watu wanakusema vibaya vipi, haijalishi utumishi wako leo hauonekani kitu vipi, endelea mbele, jipe moyo mkuu. Mungu anamwambia Joshua kuwa hodari na shujaa, usiogope na hakuna mtu atakayeweza kukuzuia. Mtumishi unayenitazama, kuwa hodari na shujaa. Shetani hapendi mtumishi mwenye nia ya kweli ya kumtumikia Mungu katika ukweli. Shetani anapenda watumishi feki na anawapa opportunities zenye wepesi. Inawezekana una utumishi lakini hujaweza kuwa na support ya kwenda hata social media kujaribu kutangaza injili, kwa sababu dunia leo imegeuka. Ni lazima watu wafuate pia katika teknolojia hii ambayo ni social media. Ndio usishangae leo injili magazetini, injili redioni, injili kwenye hizi hata network, hizi social networks za Insta, utakuta kuna gospel music Insta, neno linaunguruma Insta, YouTube, Facebook. Nenda, Mungu hawezi kukuacha. Nataka nitangaze kwako mtumishi ambaye una moyo wa kumtumikia Bwana lakini hujapata support. Umekuwa ni mtu wa kufinyiliwa chini. Inuka hapo ulipo katika jina la Yesu. Usikate tamaa kwa sababu Mungu anakuhitaji. Mungu amekusudia makuu katika utumishi wako. Nataka nikukumbushe neno moja. Mtumishi wa Mungu Paulo alifanya huduma katika mazingira magumu sana. Lakini pamoja na mazingira ya kuwa jela, Bado hakuacha kuitumikia Injili. Mungu akubariki mpenzi, na unaweza ukaomba na mimi maombi haya. Katika jina la Yesu Mnazareti, natangaza mema katika huduma yako, natangaza utukufu, natangaza kibali katika huduma yako, natangaza mafuta yaongezeke. Bwana kuongezee nguvu katika jina la Yesu. Natangaza neema ya kutoka chini kwenda juu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Maombi haya kwa neema niliyopewa na Mungu, ukiamini yatakusaidia. Mungu akubariki, na kama utapenda kushiriki na mimi, utapenda kunitafuta ujue niko wapi na kile Bwana amekwisha fanya mpaka sasa, unaweza ukanipata kupitia mitandao ya kijamii. Instagram, andika Pastor Moses Bamba, utapata baadhi ya mafundisho tunayatupia. Facebook Pastor Moses Bamba, YouTube pia ukiandika Pastor Moses Bamba utapata mafundisho ambayo Mungu amenipa neema ya kuyasema. Lakini unaweza nipigia simu 0759 1458 28, na Mungu atanipa neema ya kusema na wewe, nitaomba na wewe, nitabariki maisha yako kwa neno la Bwana, nitashauriana na wewe. Hakuna mtu aliyefanikiwa bila nabii, mtume au kuwa chini ya mchungaji fulani. Watu wengine wanafanikiwa na waganga wao. Huwezi fanikiwa katika uchumi bila nabii. Huwezi fanikiwa katika mahusiano yazae ndoa yako bila nabii. Mtu yeyote unayemwona yuko juu leo alishikwa mkono. Lazima ukubali huu utaratibu. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki. Amen. Asante. Wakati na kipindi kingine. Barikiwe sana. Amen.